Na kwa kiduchu tu tuangazie taarifa ambazo zimekuwa zikigonga vichwa vya habari kitaifa na kimataifa. Ni roho mkononi kwa wagombea 181 wanaotarajiwa kumenyana kwenye kinyang'anyiro cha nyadhifa 24 za useneta, mabunge na hata uwakilishi wadi. Tume ya IEBC nchini ambayo imeahidi shughuli yenye uwazi na haki iko mbioni kutamatisha maandalizi ya mwisho kabla ya uchaguzi hapo kesho. Waziri wa usalama Kipchumba Murkomen awahakikishia wapiga kura usalama wa kutosha katika maeneo yote yanayotarajiwa kushiriki uchaguzi mdogo hapo kesho. Akizungumza na wanahabari, Murkomen aidha amewaonya wapiga kura dhidi ya kujihusisha na visa vyovyote vya kuhitilifiana mirathi na upiga kura. Gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya akashifu vikali kuondolewa kwa vikosi vyake vya usalama, hatua anayosema imechochewa na misimamo yake mikali ya kisiasa na kuwa inanuia kunyamazisha wakosoaji wa utawala wa Kenya Kwanza. Kulingana na gavana huyo ambaye wikendi iliyopita alijipata kwenye zogo la ufuatilianaji wa risasi, serikali imeondoa walinzi wake, dereva na hata gari lake rasmi pasi na maelezo yoyote ya msingi.